Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ikitokea nafasi ya Tanasha kumkubalia Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho Diamond anatakiwa akifanye ili aweze kuwa karibu na Tanasha? Lakini pia tunaona mambo yamezidi kubadilika. Tunaona Diamond akiwa pamoja na Zuchu, lakini Tanasha akiwa na Omah Lay. Sasa unaambiwa kabisa kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na unaambiwa siku zote chapati sio ngumu mbele ya supu. Sasa hayo ni maneno ya Kiswahili. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Tanasha ameweza kumkubalia Diamond na sharti gani ambalo amempatia. Ni kwamba Tanasha yeye mwenyewe kwa page yake Instagram aliweza kutuweka wazi kwamba ameachana na Simba, na baada ya hapo aliweza kumblock Simba. Hizo zote ni hasira, lakini mwisho wa siku tukaona pia akaweza kumblock hadi Mama Dangote. Lakini sasa familia waliobakia wote bado amewafollow na wenyewe pia wamemfollow. Kwa hiyo bado kule kuna mazungumzo, kuna mawasiliano kama kawaida kwa sababu ni watu wao karibu. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Simba ameingia cha kike. Kwa nini nasema ameingia cha kike? Kwanza Mama Dangote ni kwamba ameona kwamba bora Diamond amuoe Tanasha kuliko akubali Zuchu kuolewa, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote ameona kabisa kwamba udhaifu wa Diamond kuwa na Zuchu utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu unaambiwa kabisa kwamba ameenda kwa mganga, amegundua kwamba kinachofanyika pale Diamond ni kwamba amerogwa na ni kwamba familia hiyo ya Zuchu iweze kukula matunda. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba aliweza kuattempt kurudiana na Tanasha, na alimuomba aweze kurudiana naye na hata aweze kuata video vixen katika moja ya video zake, lakini kwa bahati mbaya Tanasha alikataa. Alikataa kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kutokea huko nyuma na ameamua kufunga ukurasa. Sasa Mama Dangote na Diamond wanapambana sana, wanapambana sana kuhakikisha kabisa kwamba wanamrudisha Tanasha kundini, lakini pia inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch hayuko tayari kurudi. Lakini sasa inasemekana kwamba zilizo chini ya kapeti, kama unakumbuka vizuri, Tanasha aliwahi kuelekea pale Tanzania na akaonana na Simba. Unaambiwa kabisa kwamba pale Element Tanasha alionyesha kabisa kwamba anampenda sana Diamond Platnumz na alikuwa tayari hata kumkisi mbele ya kadamnasi. Lakini sasa tunaona kwamba Diamond alikataa kata kata, na alikataa kwa sababu aliona Tanasha Donna Oketch atazingua. Lakini kumbe Diamond alikuwa na lengo lake kuweza kumpa tu stress Tanasha, lakini pia alijitangaza kuwa yuko single. Sasa ni kwamba Tanasha atamkubalia Diamond Platnumz endapo akiweza kutimiza ahadi yake kwanza ya kumuoa, lakini kingine yuko tayari kurudiana na Simba endapo Simba ataachana na Zuchu. Hayo ndio masharti mazuri kabisa. Sasa kutokana na watu wanazungumza, mimi sielewi kwa nini yanazungumzwa, lakini nasikia kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba mwanae Naseeb Junior hapati pesa kutoka kwa babake, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior ni kwamba ni kama amesaulika na babake, na unaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior anatamani sana babake aweze kuonana naye, lakini pia hata kuweza kutoa hela ya matumizi. Lakini unaambiwa kabisa kwamba anayesababisha mambo yote hayo kuweza Diamond kukataa kutoa matumizi, unaambiwa yanasababishwa na Mama Dangote. Sasa kama yanasababishwa na Mama Dangote, unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hayuko tayari hata kidogo kuweza kumpa nafasi Diamond kwa kipindi hiki mpaka aweze kusolve hayo mambo mengine ambayo yanayoendelea. Sasa kutokana na mambo mengi kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond amerudiana na Zari, unaambiwa kabisa kwamba Diamond haiko tayari kurudiana na Zari kwa sababu kuna mambo ambayo amefanyiwa na Zari na amegundua kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamlaghai. Lakini pia kingine ni kwamba Kwa gharama ambazo Zari ana demand kutoka kwa Diamond ni gharama ambazo unaambiwa kabisa kwamba ni gharama kubwa mno. Kwa mfano unaona Tiffah kama Tiffah, unaambiwa kabisa kwamba Tiffah bwana ada yake kwa mwaka ni milioni 54 za Kitanzania. Ni kitu ambacho Diamond hataki kusikia hata kidogo, kwa sababu inaonekana kwamba anachuma pesa kwelikweli na kwa ajili ya kuweza kumsomesha mtoto wao. Lakini sasa unaambiwa kwamba Simba ni baili kwelikweli. Sasa kwenye hilo jambo la kutoa milioni 54 kwa ajili ya mtoto ni kitu ambacho hakikubaliki. Ndio maana tunaona Zari alikuwa na force sana mawasiliano na Diamond, na Diamond alikuwa ni kama amekula mikausho fulani hivi. Hiyo mikausho kwa sababu tunaona gharama zinazidi kuwa nyingi. Ukiachana na Tiffah tu kulipia milioni 54, kuna gharama nyingine ndogo ndogo kama chakula, mavazi, transport fee na mengineyo. Lakini ukiachilia mbali na Tiffah kuna gharama nyingine pia za Nilan ambazo kikweli hazijawekwa wazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond inabidi arudi tu kwa Tanasha, kwa sababu tunaona huku South Africa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana gharama sana, ni expensive kweli kweli, ni expensive sana kwa sababu hapa East Africa kuna Zari, Akothee, ni wanawake ambao wako very expensive. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa na shilingi 200 zako unaweza ukaambulia za uso. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond katika hilo jambo ni kwamba hayuko tayari. Na ugomvi wake ni ule ule tu, kutotoa hela za mtoto, kwa sababu kuna gharama nyingine ambazo unaambiwa na mama kwamba inahitajika milioni 5 hapo kwa ajili ya mtoto. Unaanza kujiuliza kwamba pesa zinatoka wapi. Sasa Diamond anaona kabisa kwamba Zari anampiga bwana, anampiga, na ule ukaribu unauona Diamond yuko pamoja na watoto wake, hiyo yote tu ni kuweza kumlainisha moyo na kuweza kutoa gharama nyingine za watoto. Na unaambiwa kabisa kwamba akiendaga South Africa anatoa hela nyingi sana. Kwanza kuelekea tu kule ni milioni 4 pamoja na timu yake. Bado mambo mengine bado anaona kabisa kwamba ni gharama nzito. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Tanasha atamkubalia Diamond endapo atakuwa kwenye mstari, na akishakuwa kwenye mstari basi inaonekana kabisa kwamba nafasi ni ya kwake yeye mwenyewe tu kuamua kuweza kuwa na Tanasha ni kuweza kutoa tu hela za mtoto, kuweza kutimiza majukumu mbalimbali kama baba. Lakini ukiachia kutimiza majukumu, unaambiwa kabisa kwamba inabidi aweze kufanya jambo kwa ajili ya mtoto wake Naseeb Junior. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch pengine kumrudisha nyuma kiuchumi, kwa sababu gharama inabidi apambane kama mama, kwa sababu kwa kuwa baba ameonekana kutomsaidia, basi inaonekana kabisa kwamba Tanasha inabidi atafute namna nyingine kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Tanasha atamkubalia Diamond, lakini kwa masharti hayo niliyokuambia. Kwanza kabisa achane na Zari, lakini pia mkumbuke Naseeb Junior. Drop comment yako ni kusubscribe.